Mambo vipi? Mimi naitwa Suzy I sorry babe, karibu sana kwenye E Updates kupitia PMTV. Kama mpaka sasa hivi bado haujajiunga au haujaanza kucheza michezo ya kasino kupitia PM Bet, basi hakikisha unafanya hivyo kwa sababu kuna magari ambayo yanatolewa kila wiki aina ya Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Kwa hiyo unawezekana ukawa mshindi wa wiki hii hapa na ukaondoka na ndinga yako kali. Sasa basi ingia kwenye website, andika www.pmbet.co.tz. Then ukimaliza hapo kuna michezo ya kasino ambayo inaendelea kupitia promotion ambayo inakwenda kwa jina la Royal Win Plus. Na kupitia promotion hiyo unachotakiwa kukifanya ni kucheza michezo ya kasino tu. Weka kuanzia shilingi 500 na kuendelea, then ukimaliza hapo anza kucheza michezo ya kasino, then mwisho wa siku you never know, labda wewe ndio utakuwa mshindi. Alright, bado S2kizzy anaendelea kutupa back to back. Na unaambiwa saa hii hapa tayari ameintroduce album yake ambayo inakwenda kwa jina la Low Life Lifted, na anasema kwamba kupitia albamu hii hapa jina hili hapa limepikwa na wasanii kutoka OMG. Hapa anamzungumzia Young Lunya, Salmin Swags pamoja na Conboi actually. Lakini pia mtu mwingine ambaye ameshirikiana kutengeneza jina hili hapa ni Quick Rocka. Wote tunajua sasa hivi Quick Rocka yuko kwenye tamthilia ya Jua Kali na design kama amechana na mziki kidogo, ameingia kwenye swala zima la filamu au tamthilia, lakini pia naye amehusika katika utengenezaji wa album ya S2kizzy ambayo inakwenda kwa jina la Low Life Lifted. I can't wait to hear this album, na unaambiwa kwamba albamu hii hapa inategemewa kutoka mwezi August mwaka huu hapa 2024. So I can't wait kuona ni wasanii gani ambao actually watakuwa kwenye albamu hiyo. I do believe kwamba kutakuwa kuna wasanii wakali, ikiwezekana inawezekana list ikawa ni kutoka ndani na nje ya Tanzania, I guess. I'm not sure yet, lakini tusubirie mwezi August mwaka huu hapa, basi I do believe kwamba kila kitu kitaenda fresh na tutasikia album kutoka kwa S2kizzy. Hapa ndo S2kizzy waga anawashinda maproducer wengine. Yani S2kizzy kuna time saa nyingine mimi namfananisha na kama DJ Khaled hivi, you feel me? Na inawezekana kabisa 100% huko anakoelekea basi tukamwona pia amefanya vitu vikubwa sana.